To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 10 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Nipashe. Lakini pia nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion, pasipo kuwasahau Helabet ambao wanakuambia weka pesa upate mkwanja mrefu kwa kuweza kupata bonus, lakini pia kuweza kupata odds bomba ambazo zitakuhakikishia ushindi wa 90% na unalipwa chap chap. Download application yao kupitia Chrome, lakini pia hakikisha kwamba unajiunga kupitia promo code ya Sanga TV ili uweze kupewa mpaka bonus ya shilingi 300,000 pale ambapo utaweka kiasi chako cha kwanza cha pesa. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Ibenge ambaye sasa hivi anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Ibenge anaachaje, Ibenge anaachaje, linauliza gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti hili linaandika afunguka dili la Simba, ashangaa Baleke kuweza kuachwa. Afunguka dili la Simba, ashangaa Baleke kuweza kuachwa. Lawi aikacha Azam rasmi Msimbazi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara mechi ijayo ambako Kagera dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Jumapili kukutana katika dimba la saa 10 kamili jioni, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Lakini pia kuna magoli mawili au siku mbili ni muda ambao aliweza kusaini mkataba Lawi ndani ya Simba, ni miaka miwili huu, ndiko ambako aliweza kutokea huko katika kikosi cha Coastal Union, na unaambiwa tayari Lawi amekwisha kusaini na kumwaga wino ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia habari nyingine inaandika Yanga yafuata kipa jeshini, Yanga yafuata kipa jeshini. Huku habari nyingine inaandika gharama za Nyoshi ni balaa na bosi mpya UDT acharuka, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na ni katika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Spoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji au ni wachezaji kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yainyuka Azam FC goli 3-0. Simba Sport Club yainyuka Azam FC goli 3-0. Mtibwa yaichakaza Tabora United, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika Arafi mkurugenzi mpya benki ya PBZ. Arafati Haji mkurugenzi mpya wa benki ya PBZ, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Na ni katika kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Fabrice Ngoma, Fred Michael, lakini pia yupo Sadio Kanouté katika ushindi wa goli 3-0 hapo jana dhidi ya kikosi cha Lambalamba FC Azam FC. Na habari hii inaandika Simba yaipasua Azam tena kibabe. Huku habari nyingine ikiandika Majaliwa mgeni rasmi Pugu Marathon, Kibu bado hajafanya maamuzi, Gamondi awapa neno mastaa wake, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 22. Josuel alibeba Real Madrid, huku habari nyingine ikiandika mambo fresh Msimbazi, mizuka ya Yanga ya waibua Waziri Awesu. Lakini pia 3-0 matokeo iliyoipata Simba dhidi ya kikosi cha Azam FC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hapo jana, ambako uliweza kuchezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na nikilika kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fabrice Ngoma pamoja na Fred Michael kurukia pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba mgunda ya moto, Simba mgunda ya moto Minziro akiri ubora wa Yanga Afrika, huku Mtibwa Sugar yazinduka Turiani. Na habari nyingine inaandika Harmonize kuachia albamu ya 5, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Bayern walia na kuweza kuonewa Ulaya katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana dhidi ya Azam FC, na wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kusimika mnara 3G. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yaichapa Azam FC goli 3-0. Mgunda adhihirisha umwamba, huku makamu wa rais wa Yanga Afrika ateuliwa kuwa mkurugenzi wa PBZ, na Mtibwa Sugar yazindukia ligi kuu Tanzania bara. Linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6 na ukurasa 22, pasipo ukurasa au ukurasa wa mwisho ambako huwa likibeba stori za michezo na ukurasa rasmi wa michezo na burudani. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika milioni 300 zambakisha Kibu Simba, milioni 300 zambakisha Kibu Simba, apiga chini ofa ya Dar es Salaam Yanga Afrika, pande mbili za kubaliana mkataba wa miaka 2 na mshahara wa kiasi hiki, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi awapa neno wachezaji wake, huku Joseph Afraha yangu ni kuweza kuhalimpiki kufuzu fainali katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Taifa Tanzania, upande wa mwisho ambako huwa tukiangazia mara zote habari za michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kocha Dar es Salaam Yanga Afrika kocha Miguel Gamondi. Na habari hii inaandika Simba yaichakaza Azam yafufua tena matumaini ya ubingwa. Simba yaichakaza Azam yafufua tena matumaini ya ubingwa, linaandika gazeti la Taifa ya Tanzania katika ukurasa 6. Ihefu yaambulia suluhu kwa JKT Tanzania ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi atamani kuweza kutangaza ubingwa mapema. Gamondi atamani kuweza kutangaza ubingwa mapema, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Spoti Tanzania leo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia yupo Michael Fredi, na habari hii inaandika kaa tulia, hii ndio Simba ya Mgunda. Kaa tulia, hii ndio Simba ya Mgunda. Boli linatembea ikichapa Azam FC goli 3-0. Yanga Afrika yaanza maandalizi ya ubingwa wa 30, huku habari nyingine ikiandika Aweso azua gumzo bungeni kuipongeza Dar es Salaam Yanga Afrika. Jovic ashinda tuzo ya MVP NBA mara 3, huku habari nyingine inaandika Madrid yaifuata Dortmund fainali za UEFA, linaandika gazeti la Spoti Tanzania leo katika ukurasa 22. Gazeti hilo linaandika Simba Queens alama moja tu ubingwa ligi ya wanawake. Simba Queens alama moja tu ligi ya ubingwa wanawake, linaandika gazeti la Spoti Tanzania leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Simba ya malizana na Azam kwa Mkapa, yechapa goli 3-0. Slavia ataka Man City imwekee wazi, Huku habari nyingine ikiandika Mtibwa Sugar yazinduka ichapa Tabora United goli 3-0 Manungu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mnene Juma Ramadhan Mgunda, na habari hii inaandika Mgunda vijana wana uwezo, Mgunda funguka vijana wana uwezo. Mtibwa Sugar yaona mwezi yachapa Tabora United goli 3-0. Katumbi Yanga itatisha Afrika, Katumbi afunguka Yanga Afrika itatisha sana. Huku makamu wa rais wa Yanga Afrika Arafat mkurugenzi mpya wa PBZ, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 9. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika urukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.